Nini wafanye kwenye maamuzi ya kocha wao? Mimi binafsi ninakubaliana nao na ukimya huu kwa sababu naamini wanatafuta kilicho bora zaidi.
Nadhani sasa hivi Simba wasibeti kumleta kocha. Wanatakiwa kuleta kocha ambaye kidogo kuna uelekeo fulani wa profaili yake kwamba ni mwalimu ambaye tayari ameshaonyesha kitu. Yaani ukienda sokoni sasa hivi utakutana na walimu wa aina tatu. Kuna yule mwalimu ambaye ndio kwanza anaanza kutengeneza karia yake, utakutana na hao akina Fadlu, utakutana nao njiani ndo anatengeneza karia zao, amekuwa kocha msaidizi ama ndio kwanza anataka kutafuta huo ukubwa wake, kuna timu amezifundisha lakini bado hajapata mafanikio. Lakini atakutana na kocha pia mwingine ambaye huyo kocha tayari alishakuwa na mafanikio, anatengeneza, anaendelea kuijenga karia yake. Hapa ndipo utakutana na makocha ambao wametoka, kuna kitu wametoka kukipata, wanaendelea kukitafuta na zaidi na zaidi. Hawa kina Gamondi wapo kwenye hilo kundi. Lakini utakutana na kocha mwenye experience, kocha ambaye tayari ameshinda vitu vingi, anajua vitu vingi na huenda pia anaanza hata kufikiria kustaafu. Hapa utakutana na kina Florent Ibenge, hao wameshashinda vitu vingi sana, mataji makubwa kwa Afrika wameshinda, wanatafuta, yani ukubwa wao tayari umeshajulikana. Sasa Simba hawatakiwi kubeti kwenda kumchukua kocha ambaye ndio kwanza anajitafuta na yeye kuanza kutafuta hayo mafanikio. Kwa sasa wanatakiwa kuchukua kocha ambaye profile yake walau imeshiba, yani akija sio mwalimu wa kwanza kusema tena mimi naitengeneza timu. Wanatakiwa kupata kocha ambaye atakuwa anaitengeneza timu wakati huo akiwa anashinda. Hawa makocha wapo wengi sana kwenye soka la sasa hivi. Nakumbuka Simba wamewahi pita na Patrick Aussems, kipindi hicho amekuja Simba, ni kocha ambaye alikuwa anatengeneza timu muda huo anaendelea kupata mataji kwenye hicho hicho kipindi. Lakini wanatakiwa pia kuangalia namna ambavyo wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chao wanawezaje kuja kuisaidia timu kuweza kumpata kocha mzuri, kwa sababu siku hizi watu wanaweza wakawa wanachukua kocha lakini angalii ni aina gani ya wachezaji kocha nitakayemleta ana uwezo wa kuja kutumia hao wachezaji. Sio anakuja kocha hapa anaanza kuzungumza na yeye tena ya kwake. Mimi Neo Maema ni mchezaji wa kawaida, mimi Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kawaida, beki sijui Rushine bado ni mchezaji ambaye hawezi kunitosha kwenye kikosi changu. Kwa hiyo dirisha linalokuja Simba inatema wachezaji 17 tena inasajili wachezaji 20. Itakuwa ni yale yale, kuingia kutoka, kuingia kutoka, mwisho wa siku tunarudi kule kule, timu inajenga, timu inajijenga, timu haina chemistry, haina muunganiko. Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa kutafuta kocha ambaye tayari amejitosheleza, akifika kwenye kikosi anaweza kutumia rasilimali watu ambao wapo hivi sasa na akaweza kupata kitu. Kama kutakuwa na maingizo basi ni yale machache ya mchezaji mmoja mmoja kwenye zile gaps ambazo ni automatically zimeshindikana kuweza kutumiwa na hawa wachezaji ambao wapo hivi sasa. Wapo kwenye kipindi kigumu, lakini ni easy kukisolve kama watapiga karata nzuri ya kumchukua kocha ambaye anaweza. Na taarifa ambazo mimi ninazo mpaka hivi sasa, kocha ambaye ameachwa na Al Ahly ni miongoni mwa makocha ambao Simba wapo kwenye mazungumzo naye. Sijajua kuhusiana na issue ya pesa kwa sababu walikuwa na mazungumzo na kocha wa timu ya taifa ya Kenya na issue ambayo ilishindikana kwao ni issue ya fedha. Benni McCarthy alikuwa anahitaji pesa ndefu sana ambayo Simba wameshindwa kuimanage na wameshindwa kuweza kumchukua. Lakini bila shaka Riveiro, kwa jina lake kama nakumbuka, yes, ndiye kocha ambaye kwa mimi nimeambiwa na moja ya watu wa karibu wa Simba kwamba yupo kwenye mazungumzo na kikosi cha Simba kuangalia kama kuna uwezekano wa kuja kufundisha kwenye kikosi chao kwa msimu unaokuja.
Jose Riveiro.